Mimi nasema takronomita dakika kama 3, bao linafungwa, bao safi.
Ni Festo ndo anaita bado.
Kitu kiko wastani mwa uga wasikilizaji. Ngozi ya ng'ombe ni wambo na kutengenezwa mpira, anaweka pale nyuma, weka pale beki msaharabu kwa guu lake la kulia, jaribu kutafuta mwenzake kule, 17 mgongoni, chenga piga moja safi sana, anaweka pale pembezoni, ingia mzima mzima, anapelekwa chini. Mwamuzi anasema ni kona wasikilizaji, ni ikabu, ni ikabu wasikilizaji.
Eh, na unanukaje damu? Kwanza hii nguo ya white.
Anaweka pale ikabu 17 mgongoni, wako chini ya bao moja dhidi ya wenzao. 17 mgongoni, anakuja pale, ana mwite Bernard wasikilizaji, Bena almaarufu kama Bena, anamwangalia mwenzake yuko vipi, anakuja pale, weka pale, mpira unakuwa mwingi, unatambaa juu ya mtambaa panya, unatoka nje. Bado ni moja wasikilizaji, bado ni moja bila. Dakika za mwanzo mwanzo, anakuja pale kipa anamwambia vipi, mimi sitaki maziara, twende kazi. Anarudi nyuma pale, anahesabu zake moja mbili. Mashabiki wametulia kweli kweli, weka pale kwa guu lake la kulia, jaribu kuweka, jaribu kutafuta mwenzake kule, kitu kinadunda, hatari, kipa anachukua pale, anasema hataki maziara wasikilizaji. Mashabiki wetu wote tunawashukuru sana. Anakuja pale chenga moja kimodhi pale, nambari 17 mgongoni, weka pale katikati, hakuna mtu. Anakuja pale nambari 21 jazi mgongoni, katikati. Anaingia pembezoni, mpira unakuwa mwingi, ngozi ya ng'ombe unatoka nje. Mwite Festus wasikilizaji. Mpira unamzidi unatoka nje wasikilizaji. Anakwenda pale kuchanja, ni kipa huyo. Anaweka pale chini ngozi, anachukua pale mwenzake kule. Anamwachia kipa wake, anamwambia vipi, twende ndani. Anachukua kazi pale kipa, anamwambia vipi, anawapanga wachezaji wenzake. Anakwenda pale, anarudi nyuma pale, anachukua pale ngozi ya ng'ombe, weka pale ile wamba na kutengeneza mpira, weka pale kichwa kidaita, anakataa pale beki, weka pale, jaribu kumtuliza pale, nambari 14 mgongoni, anachenga moja kwa 21, weka pale, jaribu kutafuta mwenzake kule pembezoni, nafikia utamu wa mchezo, anashepa pale, anasepa na mpira, anakataa pale, beki msaarabu, weka pale katikati, 7 mgongoni, anakuja pale wastani, anaguza moja, ni gonga ni kugonge, ile ya Barcelona ya kitambo, weka pale, jaribu kutafuta mwenzake kule pembezoni, mpira unadunda, 1 2 3, kipa anachukua. Bob Cedric, sio Bob wasikilizaji, nilisahau. Haya, anakuja. Kumbuka maafande wanaongoza kifua mbele bao moja dhidi ya raia wasikilizaji. Anakuja pale chenga ya kimaudhi, anakuja pale anajaribu kutafuta wenzake, lakini amezidiwa nguvu wasikilizaji. Kumbuka maafande wanaongoza kifua mbele, wanajivunia bao moja mbele. Bao ambalo lilifungwa kwa ustadi kweli kweli. Anakuja pale mwanaraia songa nyuma pale, anaambia mwenzake vipi, twende ndani, manake tunatafuta la kusawazisha. Weka pale kwa gula kila kushoto, anajaribu kuangalia, anaweka pale, wanakosa nafasi ya wazi pale waraia wasikilizaji, mpira unakuwa mwingi unatoka nje. Namna gani? Mwite Shamala mwenyewe yeye atajililia yeye mwenyewe, manake anapoteza nafasi ya wazi kweli kweli, anapoteza nafasi ya wazi. Kumbuka mechi ni tamu kweli kweli. Manake tulishuhudia timu ambayo ilikuwa ifike haikuweza kufika, manake walikuwa wameogopa wakisikia tujina tujina unaitwa Balo nani anaitwa Lau, wakasema tufike huko. Asante sana. Anarudi nyuma pale kwa gula kila kushoto, kipa huyo kichwa kinaita namna gani, anakuja pale, weka pale mwanafande namna gani, namna gani, weka pale, guza moja moja, ni ile ya Barcelona ya kitambo, ile one touch. Anakuja pale, chukua vizuri, weka pale nambari 29 mgongoni, anakuja Festus, Festus anampatia mwenzake kule kwake nani, Laura Manani, Shamala, Shamala, Shamala anaweka pale vizuri, anakuja pale lakini ngozi ya ng'ombe inakuwa mwingi. Alikuwa ni Shamala, alikuwa anavumburuka, lakini nambari 23, lakini wapi, nafasi bado. Anakuja pale anarusha nambari 17 mgongoni, anarusha vizuri kitu, mwite Bernard Ngetich, anakosa pale nafasi, kipa anachukua bila shaka, mwite Salim Andale.
Anakuja pale Salim Andale, nasikia vuvuzela zinapulizwa pembe zote mwa uga, kumaanisha wanashabikia timu zao. Mpira unakuja pale juu juu, ngozi ya ng'ombe anakataa, anakuja pale mwana afande, kuja pale chenga nambari 16 mgongoni, anaweka pale vizuri, alikuwa ni mwana afande, anakuja pale, anakuja nambari 14 mgongoni, mwite nani, James, alikuwa ni James Kaleha, anakuja Kirui pale wanakataa, 15 mgongoni, anakataa pale, anasema yeye ndio tembo kule nyuma, anakuja pale, weka pale vizuri kwa gula kila kulia, anajaribu kuweka pale pembezoni, wanapanga kazi kweli kweli wanafande, lakini mpira unakuwa bado bado, anakuja pale beki mstaarabu anainua kitu kwake Shamala, Shamala, lakini refa anasema kuna madhambi ambayo ilikuwa imetendeka hapo, na ni wakurushwa. Anaweka pale vizuri nambari 9 mgongoni, anachezea mwenzake visivyo mwana afande, mwite Mwirigi Evans, wasikilizaji. Anachukua pale beki huyu mrefu amekula kashiba, anakuja pale, nikimsajili sajili 27 mgongoni, alikuwa ni Joseph Masibo, anaweka pale vizuri, jaribu kutafuta mwenzake kule, jaribu kutafuta mwenzake kule kwa goli lake la kulia, jaribu kutafuta mwenzake kule, kichwa kinaita, hakuna mtu, anaweka pale kichwa, anachezewa visivyo pale, mwamuzi anasema ni ikabu kuelekea upande wa timu hii ya maafisa za Afande, wasikilizaji. Anachukua pale ngoma, bado wanaongoza kifua mbele, bao ambalo lilifungwa kwa ustadi kweli kweli, wanaongoza maafande bao 1 dhidi ya wenzao. Asante sana. Anachukua pale ikabu 29 mgongoni Festus Kipkemoi. Anakuja pale kuchanja, anachukua pale, anazungumza na wenzake pale Kipkemoi Festus. Anarudi nyuma pale, wacha tuone kama ikabu hiyo itazaa tunda. Anakuja pale nyuma, anakuja pale, anarudi pale nyuma, anaambia wenzake vipi? Kipa anamwambia nishakuona, wacha nione utaweka wapi. Anakuja pale, weka pale, mpira unakuwa mwingi, unatambaa juu ya mtambaa panya, unakuwa mwingi, unatoka nje. Alikuwa ni Peter Wabuto. Peter Wabuto anajaribu kutafuta la kuvutia machozi, lakini bado naona benchi zote wakufunzi wamekaa polepole, wanahimiza wachezaji, wanaambia vipi, mimi nataka bao. Anakuja pale, kichwa kinaita, anaweka pale vizuri, anakwenda pale chini mchezaji, nikimsajili 19 Peter Wabuto. Peter Wabuto anakwenda pale chini, anakuja pale, jaribu kutafuta mwenzake kule Wabuto, Wabuto kule, ilikuwa ni hatari, lakini nafasi bado. Naona mechi ni tamu kwelikweli, naona mechi ni tamu kwelikweli, na nikiangalia naona mashabiki wamefurahia kwelikweli, manake wanaona mechi inapamba kwelikweli. Anakuja pale, weka pale vizuri, kichwa kinaita, jaribu kutafuta mwenzake kule, hatari. Anakuja pale wastani mwa uga, nambari 14 mgongoni, anakuja pale, jaribu kugeuka kama upinde, anajaribu kutafuta mwenzake nambari 10, weka pale, jaribu, anaingia, anakosa, anakuja pale, jaribu kutafuta mwenzake kule, nambari 24 mgongoni, anajaribu kutafuta mwenzake kule, hakuna mtu. Namna gani? Anakuja pale 24 John, alikuwa ni John wasikilizaji, alikuwa ni John, anakuja pale, anapuliza kipenga, ishara kwamba kuna madhambi yametendeka kule. Anakuja pale kuchanja pale, mwite Salim Andale, mwite nani, Ngamia Shadrack wasikilizaji. Ngamia Shadrack anachukua pale ngozi ya ng'ombe iliwamba na kutengeneza mpira, anakuja pale anaweka pale kwa goli lake la kulia, jaribu kutafuta mwenzake kule, kichwa kinaita, anakataa pale kipa huyo mwite Andale wasikilizaji. Andale anampatia mwenzake kule, anakuja pale kwa goli lake la kulia, jaribu kutafuta mwenzake kule pembezoni, ngozi ya ng'ombe unatoka nje, ni wakorosho kuelekeza upande wa timu ya Afisas. Kuna mchango inaendelea hapa. Tafadhali usiende ikiwa uko na kitu kidogo utapitia hapa ili uweze kuchanga, manake hii timu yetu. Asante sana dada wetu, asante kwa kazi nzuri. Utapitia hapa kwenye jukwaa ili uweze kutoa mchango timu yetu ambayo tunaipenda kweli kweli. Iwapo kuna kitu kidogo tu, tutashukuru. Asante sana. Haya, anachukua pale, ni kabu, ni kona, ni kona wasikilizaji. Pale kuchukua pale mpira, ngozi ya ng'ombe leo ambayo anakutengeneza mpira, anachukua pale, ni kona. Kona wasikilizaji, anarudi nyuma pale, kijana huyo, mwite Wirunda Ni Chris wasikilizaji, lakini bado bahati alijasimama. Anakuja pale mwite.
Asante sana mpenzi msikilizaji, katikati mwa uwanja wanakwenda kuanza vijana wa timu ya Police. Mbele kabisa kuna jezi nambari 19 John Mabia na ngoma ile Mabia nini inatoka nje, inakuwa ni ya kurusha kuelekeza lango la timu la The Civilians. Inakuwa ni goal kick ile, anakwenda kuanza ngoma ile vijana wa timu ya The Civilians. Mlinda ni John Alande. Alande na ngoma ile Alande anakwenda kucheza wapi? John Alande. Alande, Alande. Alande anaweka kati kati mwa uwanja pembezoni kuna jezi nambari 28. Anakwenda ngoma inatoka nje. Inakuwa ni ya kurusha kuelekeza lango la timu ya Bomet Civilians. Jezi nambari 17 anaanza haraka haraka. Anakataa karakara Christopher William katika uwanja. Anakwenda kwanza Modo na ngoma ile inatoka nje. Inakuwa ni kurusha, anaanza jezi nambari 17 haraka haraka jana Peter Babuto. Peter Babuto na ngoma ile katikati mwa uwanja, jezi nambari 21 utamwita ni Mesha. Vizuri zaidi kucheza na beki yule mstaarabu utamwita ni Maxwell Kabasa. Na ngoma ile Kabasa pembezoni kushoto anacheza na Oyaro. Mtu anaonekana Christopher Wilunda, kijana wa Runanga. Wilunda, Christopher Wilunda anaweka ndefu, bado unakataa katika vijana wa APS Bomet. Kuna mambo yanazidi zidi kuwaje kwa wale mashabiki ambao wako na kitu kidogo ambao wanataka kutupatia support, tafadhali kuna kale kabaki ambako kanapita pita, mtaweza kutuachia hata shilingi moja, tutaweza kushukuru. Anakwenda kurusha ngoma ile kijana ni Christopher Wilunda, cheza na jezi nambari 11 kijana Meshaki Yohana, chenga kwanza Christopher, hatari bado, hatari wanakataa karakata jamaa wazidi zidi kwaje, wanaingia katika uwanja ya timu ya Polisi, jezi namba 23 utamwita ni Shamala Alexandro. Sasa referee anasema kwamba amefanya madhambi, inakuwa ni ikabu kuelekeza lango la timu ya The Civilians. Tunaona mambo yanazidi zidi kwaje, anakwenda kuichonga jezi namba 29 Festus Kipkemoi. Mambo yanazidi kwaje, chenga kwanza, inaingia hatari, anakataa kata kana ni tabu katika eneo la hatari sana, anakwenda kuichonga ikabu ile kuelekeza lango ya vijana wa The Civilians. Tunaona mambo, anapokea kadi nyekundu, kadi manjano. Kadi manjano inashuka kwa mchezaji Christopher Wilunda ambaye iliweza kufanya madhambi, lakini kukuruka krandendonga. Tuone mambo yanazidi zidi kuwaje. Anakwenda kucheza ikabu ile kijana John Mabia. John Mabia. John Mabia, Amos Akimbo. Tuone mambo yanazidi kuwaje. John Mabia anakwenda kucheza ikabu ile. Tuone kijana yule Shadrack Kalande anakwenda kujibu aje. Sasa referee anasema kwamba haya, let's go Amos Akimbo. Kumbuka hapa hivi tulipo, ikiwa mpenzi hatari nini anaponea tundu la sindano Christopher na ngoma inatoka nje inakuwa ni kurushwa. Mpenzi ya msikilizaji, ni kukukumbusha kwamba iwapo haupo karibu na sisi ama unataka kuweka mchango wako kwa njia ya simu, kuna paybill number, kuna paybill 4072 653, 4072 653, alafu account number unaweka jina lako. Paybill number ni 4072 653, 4072 653, account number unaweza kuweka jina lako. Mtangazaji mwenzangu kidogo Arocho Junior ataweza kuendelea.
Asante sana, asante sana Mkangae Mwenza kwa kazi nzuri ambayo anafanya kupeperushia wapendwa wapenzi wa kandanda ili ngoma iweze kuchongwa vizuri. Anakuja pale, weka pale vizuri, jaribu kutafuta kuna mtu anakuja pale, jaribu pale, bado 1-0 wasikilizaji. Kipindi ni cha kwanza, 17 mgongoni, anaweka pale vizuri, alikuwa ni Bernard Ngetich, anajaribu kucheza na kipa kule, weka pale Ngamia Shadrack wasikilizaji, jaribu kutafuta mwenzake kule, hakuna mtu, kichwa kinaita namna gani, kuja pale 29 mgongoni, alikuwa ni Festus Kipkemoi. Kipkemoi mpira unakuwa mwingi, unamzidi, unatoka nje. Kumbuka tunapiga dua sisi kama watangazaji, tunapiga bismillah 1 2 3, Mwenyezi Mungu uweze kutuneemesha na neema zako kubwa kubwa, tukileta mechi live hapa kwenye uga huu wa Bomet wasikilizaji. Mechi ni tamu kweli kweli. Anakuja pale, jaribu kutafuta mwenzake kule, watoto wa nyumbani wanachapa mechi kweli kweli. Anakuja pale 12 mgongoni, anajaribu kutafuta mwenzake kule, kuna mtu, chenga moja kule, chenga ya pili. The Civilians Wasikilizaji wanatafuta kweli kweli, ngozi ya ng'ombe iliwamba na kutengenezwa mpira unatoka nje na ukatoka nje. Tunazidi pale shukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha na timu yetu ya APs kufika kwenye ligi kuu ya kimataifa wasikilizaji. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru Mola kweli kweli, manake msimu ujao timu yetu itakuwa moja hapo ya timu ambazo tutakuwa tunashuhudia, tunatazama kule kwenye runinga ya Azam. Wasikilizaji, anakuja pale, weka pale kwa gula kile kulia, anajaribu kuweka pale, kichwa kinaita namna gani? Refa anasema ni madhambi kuelekezwa upande wa timu hii ya Mafande wasikilizaji, ama APs wasikilizaji. Anakuja pale bwana Civilian 17 mgongoni, mwite Bernard Ngetich. Anaambia wenzake vipi, twende ndani, manake bado Kiswahili kinasema mtafutaji achoke, akichoka kesha pata. Anakuja pale, kipa anachukua, mwite wa ndoo wasikilizaji, anajaribu kuweka pale kwa mkono wake wa kulia, anakuja pale, jaribu pekecha mguu kwa guu lake la kulia, anaweka pale, tuliza vizuri, anaweka pale vizuri, jaribu kutafuta wenzake, lakini bado anakuja pale, weka pale vizuri. Mimi bwana Rocho Junior nikikuletea matangazo moja kwa moja, mwite Morris Odhiambo almaarufu kama Rocho Junior, weka pale kwa guu lake la kulia, jaribu arabisha, anakimbizwa kwa baiskeli ya kuibwa, weka pale kichwa gamba. Mwite mwana civilian wasikilizaji, anajaribu kutafuta lakini bahati bado halijasimama. Anakuja pale. Kuna shabiki mmoja ananiambia vipi mtangazaji, mambo imechanja moto hapa Bomet wasikilizaji. Kichwa kinaita kisigino moja safi, anachenga lakini bado alikuwa ni Ngetich wasikilizaji. Ni kwa kikabu pale. Nakwambia ni kikabu. Mashabiki wetu wote tunasherehekea pamoja, manake kando ya kutazama mechi tunasherehekea timu yetu ambayo imepanda daraja ya juu, ambayo itacheza msimu ujao, itacheza Premier League, Kenya Premier League. Tutakuwa tunafurahia pamoja tukienjoy pamoja wasikilizaji, kwa lugha ya Kimombo tunasema we will enjoy together.
Kebendi Kericho kekochen mpiret. Kaba Kericho kole.
Anakuja pale, weka pale, kuna mtu lakini mpira unakuwa mwingi, ngozi ya ng'ombe iliyotengenezwa na kupulizwa na kuwekwa pumzi na kuchezwa ugani inatoka nje. Ni namna gani mwenzangu? Umetoka kidogo, acha niendelee. Haya, anaweka pale mpira, weka pale ngoma, mpira unakuwa mwingi na ukatoka nje. Ni wakurushwa kuelekezwa upande wa timu ya uogopi wa Fande. Haya, kumbuka jana usiku wana Chelsea, wana the Blues waliona vimulimuli wakati mchezaji ambaye anaitwa Jackson waliona vimulimuli. Asante, wacha tuende kazi, nisimezwe hapa na wana the Blues. Haya, anakwenda pale, anachukua pale ngoma. Hata niko na mwingine hapa ananiambia ataniteremsha chini. Asante. Haya, anachukua pale, weka pale, hakuna mtu, anarudisha pale nyuma, 17 mgongoni Ngetich, weka pale, jaribu kubisha pembezoni, namna gani anatoa krosi moja fiongo, anakuja pale mwana Fande, weka pale mwana civilian, jaribu, hakuna, wanakataa pale, weka pale, anaingia mzima mzima, anakuja pale, anavumburuka, anatiririka, anakataa. Namna gani kitu kinaitwa wasikilizaji, mpaka sasa hivi bado ni 1-0. Mwanafande anaongoza, anajivunia, anakuja pale nambari 10 mgongoni, kuja pale, vumburuka, tiririka, anakuja pale, anaingia mzima mzima, wanakataa pale, unatoka nje, anarusha bila kupoteza wakati. Kipindi ni cha kwanza, anapekecha mguu, anauondoa pale uchafu, anasema mambo vipi? Anakuja pale, kata, anakuja pale mwana raia, anakuja pale, anachukua pale vizuri, mwite Ngamia Shadrack kwa wasikilizaji, weka pale vizuri, jaribu kutafuta mwenzake kule pembezoni. Kumbuka tuko na mchango hapa, tuko na mchango ambayo inaendelea hapa kwa timu yetu ambayo tunapenda sana, timu hii yetu ya APs ambayo imefanya bidii sana kupitia kwake kwa mkono wake Mwalimu Mafuta, tukapanda katika daraja ya juu, na tunasema kongole sana na tunawapatia kongole kwa kazi nzuri. Asante sana.
Weka mguu mmoja pale, anaingia mzima mzima, anakuja pale nambari 14 mgongoni, anakuja pale chenga moja, alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni James Kalera, anakuja pale, chukua pale, muite Ngamia Shadrack, anakuja pale kwa goli lake la kulia, jaribu kutafuta mwenzake kule, jaribu weka pale, weka kwenye gamba, anakuja pale mwite nani Ngetich, anakuja pale, jaribu, alikuwa ni Bernard, lakini kipenga kinapulizwa, manake mwamuzi ndio nyapara kule ugani. Tunasema asante sana kwa madaktari wetu wote wa timu yetu ya Epis kwa kazi nzuri ambayo mlikuwa mnafanya katika uga huu, akiwemo daktari wetu kwa Madam Emma Emi, kwa kazi nzuri ambayo mlikuwa mnafanya mkahakikisha timu yetu ikafanya vizuri sana. Tulikuwa pia na mpiga densi moja safi sana, sabiki wetu muite Hassan. Hassan mwenyewe anajulikana sana. Alifanya kazi nzuri sana. Asante sana. Weka pale kwa goli lake. Vile vile bado siwezi sahau katibu wetu mkuu Madam Rose kwa kazi nzuri ambayo umefanya, hatuwezi sahau. Asante sana. Hatuwezi sahau pia kiranja wetu mkuu ambaye mwite Bwana Nyawanda kwa kazi nzuri ambayo umefanya, tukahakikisha tukafika katika kiwango cha juu. Asante sana. Thank you, thank you very much. Haya, anachukua pale ngozi ya ng'ombe mwite nani? Ngamia Shadrack. Ngamia Shadrack anachukua pale bila shaka. Anaambia wenzake vipi? Twende kazi. Weka pale, anageuka vizuri sana. Anaitwa Ngoma. Weka pale, anasepa nambari 14, anasepa na ngozi, anakuja pale, chenga pale, lakini bado anakuja pale, anakataa, ingia mzima mzima, anaambia wenzake vipi? Ananikumbusha Rigobert Song wa Cameroon kitambo. Rigobert Song akichezea Cameroon alikuwa anacheza kweli kweli, anakuja pale, weka pale vizuri, anaweka, jaribu kutafuta wenzake kula, peke cha mguu moja, mbili, tatu, anaonyesha ubabe wake, anakuja pale, jaribu, anaingia mzima mzima, toa cross moja, lakini bado anakataa, weka pale vizuri, jaribu, anakuja pale, anaingia mzima mzima, chenga moja kimaudhi, lakini bado hakuna mtu pale, anamwambia vipi, toa pasi nzuri, ni tiki taka ile ya kitambo ya Barcelona ya kina Messi, anakuja pale, wanaonyesha pale mafande, weka pale vizuri, jaribu kutafuta wenzake kule. Sasa ni ile one touch ya kwa lugha ya Kimombo, kuja pale, jaribu kutafuta wenzake, lakini bado anakuja pale, jaribu, ingia mzima mzima, weka pale, anakuja pale, la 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 la, anaweka pale, jaribu, ingia mzima, chenga moja bado, lakini anakataa, anazidiwa nguvu, mpira unakuwa mwingi na ukatoka nje. Tunasema leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, ukiuliza Waadventista watakuambia vipi? Haya, asante sana. Kumbuka katibu wetu mkuu anatuarifu kwamba kuna sherehe ambayo itafanywa, msiende. Kuna sherehe kubwa kabisa ambayo itafanywa hapa, na ni sherehe kubwa na pia ni tamu, itafanywa town siku ya leo. Sasa usiende, manake sherehe ni sherehe kubwa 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 kabisa, na nikikwambia Sister amekuja na tunawaambia mambo ni moto moto leo. Nikiwatangazia hivi mtasema mtangazaji anasema nini? Ni ukweli kabisa, wazi wazi, unaona tu amefika na amewasili na mnamuona, na unaona gari ambalo linaenda pale, amefika.
Kuna deno hapa juu.
Naambia sherehe leo ni sherehe, sio sherehe ya mchezo.
Ona penye hapo jamaa anatangazia juu kabisa.
Asante sana, asante sana. Haya, weka pale, wanaokatisha pale kazi, anamwambia vipi nambari 20, anaambia wenzake vipi, mimi sitaki maziara hapa nyuma.
Kuna kamera hapo. Patoto isini. Wananyika nini?
Manake wakishapata moja itakuwa moja moja, kukomboa itakuwa ni ngumu. Haya, anachukua pale ngozi ya ng'ombe iliyoamara kutengenezwa mpira kisha kupulizwa pumzi na kuchezwa hapa ugani Bomet. Anakuambia mambo ni 1-0 kwa yule ambaye ndiye anawasili kwa sasa hivi. Naona mwenzangu muite Arab Tubei mwenyewe yuko hapo, namtazama kweli kweli. Asante sana. Wageni wetu wote, maafande wote, asante kwa kazi nzuri ambayo mnafanya katika maeneo ya Bomet. Haya, twende kazi. Anakuja pale, weka pale, anaingia mzima mzima, hatari, lakini anatatizwa kule namna gani? Rose Mwando alisema utamu wa Yesu Sisi pia tunasema utamu wa Yesu, kisha tunasema utamu wa mchezo ama utamu wa kabumbu. Asante sana. Haya, niko na pia mpiga picha wangu, mpiga picha mashuhuri kabisa, ako nyuma yangu anafanya lolololololo. Hey, hey. Kuna shabiki mmoja anasema hiyo ni kali kweli kweli. Mambo ilikuwa ni mambo kali ambayo kipa aliweza kusimama, angeweza kuona vimulimuli. Asante sana. Nawaambia leo ni leo, asemaye kesho atakuwa ni muongo. Kumbuka St. Anthony raundi hii wamechapanga chobo na kuwatoa nje. Haya,
Bye bye.
tuko live kwa Sport 254 wasikilizaji, tuko live kwa Sport 254. Hapo sasa ukifungua pale utakuwa unatutazama live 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 kabisa. Asante sana. Anakuja pale, weka pale vizuri, kuburuka, anabisha kweli kweli. Mwana raia mwite the civilian, the civilian, the Green Commandos. Anakuja pale, weka pale vizuri, mwanafande anakuja pale the green, weka pale vizuri, weka pale, anawacha mpira unakuwa mwingine ukatoka nje. Jaribu kuweka kwenye kidira chake, anakuja anachapa shughuli kweli kweli. Nambari 14 mgongoni, anamega mwenzake kule nyuma, weka pale. Sasa ni TikTok TikTok TikTok, weka pale pembezoni, hakuna mtu. Nambari 20 Ngetich, Ngetich Bernard, weka la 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 la, mpira unakuwa mwingi na ukatoka nje. Ni goal kick wasikilizaji, ama ukipenda utaita mpira wa babla. Tunasema ni mpira wa babla wasikilizaji. Asante sana. Hapo ukiangalia kuna biashara ambayo inaendelea mbele. Asante sana, nimekusalute baba. Wherever you are, nimekuheshimu. Asante. Biashara inaendelea, ukitaka lamba lolo iko hapa, ukitaka biscuit kama Britannia iko hapa, ukitaka nini, tuko na adi Britannia, tuko na adi Predator the energy. Asante sana. Ukilamba lamba utasikia ni tamu kweli kweli. Tuko na mahindi, tuko na nini, tuko na maji pia. Asante sana. Haya, twende kazi. Anakuja lakini bado anakuja pale kwenye kichwa, kuja pale anageuka kama upinde vizuri, anamwekea mwenzake kule, anaingia mzima mzima, weka pale tachi moja, lakini mwamuzi anapuliza kipenga chake, manake yeye ndio nyapara kule ugani. Tunasema ni ikabu, wasikilizaji. Wacha tuone itakuwa ni vipi. Kwa lugha ya Kimombo tunasema ni set piece, wasikilizaji. Asante sana. Kumbuka wanajiuliza kwa sasa hivi wamefanya usajili wa kijana Delap ambaye alikuwa Ipswich, wasikilizaji, na Manchester United wamechukua, wamejinyakulia kijana ambaye anaitwa Kunya ambaye alikuwa Wolves, wasikilizaji, anachapa shughuli kule Manchester United. Na kumbuka Manchester United itakuwa kali, sio kama haya. Mambo inaendelea. Haya. Anakuja pale, anachukua pale vizuri, 28 mgongoni. Weka pale vizuri. Jaribu kutafuta mwenzake kule, kuna mtu anakuja pale pembezoni, ila anakuja pale, tuliza mwanafande, kuja pale the green mgongoni. Sasa ni one touch, touch. Sasa inapigwa pale touch moja safi, anakuja pale, weka pale vizuri, jaribu kutafuta mwenzake, hakuna mtu, namna gani anaingia pale Bernard, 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 lele, lakini mwamuzi anapuliza kipenga chake. Kumbuka tuko ndani ya Bomet wasikilizaji live. Ukiletewa matangazo na mwite Morris Odhiambo almaarufu kama Rocho Junior akikuletea matangazo moja kwa moja kutoka katika uga huu wa Bomet wasikilizaji. Mambo ni 1-0. Wanafande wanaongoza 1-0. Bao ambalo lilifungwa katika dakika ya mwanzo mwanzo. Anakuja pale anachukua pale ngamia Shadrack. Anaambia wenzake vipi, mimi nataka bao la kusawazisha. Mpira unaendelea pale, tuko na mchango ambao inaendelea hapa. Na tunasema tunapenda timu yetu ya Epis Bomet kwa kazi mzuri, pia lazima tuwapatie mkono. Lazima tuwarudishie mkono. Paybill number 4072653. Kisha jina unafuatilia na jina lako. Tuko na paybill number 40 72 65, kisha tatu ya mwisho. 40 ni jina lako. Jina lako. Tunapenda hii timu yetu na tunataka turudishe mkono. Asante sana. Patia rap pale. Rap, asante sana. Timu ambayo inaongoza ni timu ya APs Afande. Bado wanajivunia bao moja ambayo ilifungwa katika kipindi cha kwanza. Haya. Kumbuka paybill number tuko na 4072 653, 4072 653, kisha account number ni jina lako. Kitu kitakuwa kinaingia na tutakuwa tunashuhudia. Ukipenda timu hii yetu jinsi ambavyo tunajua mnaipenda, paybill number 4072 653, account number ikiwa ni jina lako, utakuwa unatupata pale safi sana, na tutakuwa tunaungana pamoja tukisupport hii timu yetu ya APs. Asanteni sana. Anaweka pale cross moja, kitu kinaita namna gani? Kama tamu tamu, kama ni tamu ni tamu, wasikilizaji. Ameweka kitu safi sana na nikasikia chuma mlingoti inagonga ping pong ping pong ping pong.
Mzee amekuwa askari. Jamaa vaa red. Huo ni coach wa bola sio
Tumeshuhudia ping pong wasikilizaji.
Ni coach wa mapolisi. Sio hapo side ya polisi.
Imepiga ping pong ping pong. Kipa anasema vipi? Mimi nisijaona kitu wasikilizaji. Asante sana. Naendelea kuwasomea paybill number, manake hii timu yetu tunaipenda sana, lazima tuweze kuisupport. Inawapatia paybill number 4072653, 4072653, account number jina lako. Chochote ambacho utaweza kutoa tutaweza kuchukua na tutaweza kushukuru. Asante sana. Haya, anachukua pale ngozi ya ng'ombe iliyoomba na kutengeneza mpira, anaweka pale beki mstaharabu amekula kashiba, weka pale vizuri the Greens, waite the Greens, the civilians. Anakuja pale, weka pale pembezoni, jaribu kutafuta ile pembezoni, lakini anakatisha kazi kule, anakataa kata kata kule. Kumbuka bado siwezi kusahau mashabiki wetu wote kutoka kila pembe mwa Bomet kwa kazi nzuri ambayo mlifanya msimu huu.
Aje saliweri na
Hey! Namna gani?
Na ule jamaa si goalkeeper.
Hey, hey, hey. Mambo ni noma, mambo noma.
Goalkeeper makomongo. Mongo kame kona mingi.
Nimeona kwa mara ya kwanza mpira ikifuatwa kama yule ambaye anawinda nini, akautoa kitu nje.
Kame kona mingi katikati.
Tungekuwa tunazungumza mawili, lakini bado bahati halijasimama. Haya, anachukua pale kona, ilibidi atoe nje, manake aokoe jahazi. Anakuja pale mchezaji anaweka pale kona moja safi, wanakataa pale Shaya Mwite inani Ngamia Shadrack anakuja pale, anaingia mzima mzima, anakuja pale, weka pale, jaribu kutafuta mwenzake kule pembezoni, kuna mtu anakuja pale, weka pale, kichwa kinaita, lakini bado ngozi ya ng'ombe anachukua pale, ni kona, ni kona kulingana na mwamuzi. Asante sana. Tunashukuru pia technical bench yetu yote kwa kazi nzuri ambao walifanya. Sio rahisi sana kupeleka timu kucheza Premier League.
Agere were gani?
Sio rahisi sana, lakini wamefanya kazi nzito sana kuhakikisha timu imefanya mzuri kwenda katika ngazi ya juu. Asante sana. Kwa hivyo msimu ujao tutakuwa tunakutana na kina Gor Mahia tunachapa 5. Tunakutana na FC Leopards tunachapa 5. Tunakutana KCB tunachapa 6. Shabana hapa jirani tunachapa 10. Ni wako na uwezo, nimejua wako na uwezo wa kufanya hivyo, sio kutangaza tu. Asante sana. Kenya Police ambayo imeibuka washindi, tutakuwa tunanyorosha. Asante sana. Haya, anachukua pale ngozi, mwamuzi anasema vipi?
Okoiwe Kenya Police APC cho.
Wacha tuone itakuwa ni vipi. Haya, anaongea, anazungumza na wachezaji, wanasalimu amri, wachezaji wanasema tumesalimu amri. Asante sana. Haya, anachukua pale, weka pale kipa huyu mzoefu kweli kweli, anakuja pale, weka pale vizuri, Jaribu kwepa, kichwa kinaita, hakuna mtu pale, anakuja pale, weka pale vizuri, jaribu kutafuta pembezoni kule, kitu kinadunda kinatoka nje. Tunasema ni goal kick, kama ukipenda utasema mpira wa babla kwa lugha ya kitaifa ya Kenya ya Kiswahili. Kwa lugha ya Kiswahili ya Kenya tunasema 1-0 ama 1-0. Hapa tukishuhudia mechi moja kwa moja. Asante sana. Mashabiki wetu wote wakiongozwa na shabiki moja sugu sana muite bwana 800 akiongoza hiyo safu ya ushabiki. Tuko na Pendeshe pia Kaende. Asante sana Kaende Pendeshe. Haya, wamepotea kidogo tu, wakifika hapa utawaona tu. Asante. Mpira unakuja pale lakini unatoka nje. Wacha tuone itakuwa ni vipi, manake leo ni leo, wasemai kesho. Leo ni siku ya furaha sana hapa kwetu Bomet, katika uga wa Bomet, na nawaambia sherehe itapigwa town. Na usiende, manake sherehe ni sherehe kubwa kweli kweli, tukisherehekea ushindi wetu na kupanda katika ngazi ya juu ambayo pia si kazi rahisi sana. Asante sana. Weka pale kwenye kigamba, lakini bado. Haya. Nilikuwa nimesema polisi tunachapa 5 peke yake, lakini nimeambiwa tutaichapa 20. Hiyo kumaanisha kila mchezaji atakuwa na bao yake. Ukipiga hiyo hesabu, kila mchezaji mpaka kipa watakuwa na tutu tutu ili tuweze kufika 20. Asante sana. Anakuja pale, weka pale 18 mgongoni, chenga moja kimauli, hesabu mzuri, weka pale lelele. Wacha tusome paybill wasikizaji. 4073 653, 4073 653. Account number ni jina lako. Kazi rahisi sana, utakuwa umetusupport vizuri sana. Iwapo uko na vipi, pesa ngapi, hatutachagua, tutachukua, manake itakuwa inatusaidia kabisa kabisa, manake timu hii yetu ya Apis tunaipenda kweli kweli. Huyu mtoto wetu amefanya vizuri. Unajua mtoto hata akifanya vizuri darasani kwa shule, lazima hata wewe urudishe mkono. Unamnunulia kuku, unamchinjia, anakula, anafurahia. Na ndio sababu tunataka hii timu yetu leo iweze kukula kuku, waweze kufurahia, na sisi pia kama mashabiki tuweze kufanya mambo ikuwe poa. Haya, anaweka pale vizuri, jaribu weka pale vizuri, weka pale kwa goli la kulia, anakataa pale, katakata, chenga, shughuli inafanywa, weka pale vizuri, lakini anakataa pale. Nambari 17 mgongoni, mwite alikuwa ni Bernard Ngetich, weka pale vizuri, wastani mwa uga, kiungo wa kati, anapelekwa chini, mwamuzi anasema vipi, twende kazi. Mwanaume ni mwanaume kweli, akianguka chini mara moja mara mbili anasema vipi? Asante sana team manager wa timu ya Apis, asante sana. I can see you wherever you are. Asante sana. Tunakupatia kongole sana kwa kazi nzuri ambayo uliweza kufanya. Asante. Haya, kitu kinaita pale nambari 9, weka pale vizuri, lakini anakosa mpira. 27 mgongoni, mwite Joseph Musibo, weka pale vizuri, anakataa pale, beki mstaarabu anasimama twisti, anaweka. Nakumbuka kipindi.